Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo duniani. Hapa nilipo nipo nchini Uganda. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Moja kati ya majiji yaliyopo hapa Uganda ni jiji hili la Jinja, wanaita Jinja City, pahala ambapo pana kiwanda kikubwa kabisa ambacho kinahusika na utengenezaji wa magari ya umeme ama vyombo vya moto vinavyotumia umeme. Maana si tu magari ya umeme, kwa maana magari tu ya kawaida haya ya mtu mmoja mmoja ya kifamilia, lakini wanatengeneza mabasi makubwa kabisa masafa marefu, wanatengeneza mabasi ya kawaida ambayo ya mjini, kwa maana city buses hizi tunasemaga daladala kwa kwetu kule nchini Tanzania, lakini kwa huku Uganda wanaita city buses. Lakini vile vile wanatengeneza mpaka baiskeli za umeme, pikipiki za umeme. Hayo yote na mengine mengi tutakujuza kupitia kipindi hiki cha usafiri wako. Mimi naitwa Benjamin Mzinga pamoja na mpiga picha wangu Idrisa Magomeni. Tuko hapa nchini Uganda katika jiji la Jinja. ITV Super Brand Afrika Mashariki, kuwa pamoja na sisi tutakujuza mengi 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 zaidi kuhusiana na teknolojia hii ya magari na umuhimu wake na faida zake. Niko na Ivan Kojo ambaye yeye ni mtaalam katika masuala haya ya magari ya umeme, lakini hasa katika kushughulika na wateja, kusikiza mahitaji ya wateja na kuwahudumia kwa kile wanachokihitaji kupitia kwenye kiwanda hiki cha Kiira Motors kilichopo hapa Jinja nchini Uganda. Ivan, mambo vipi?
Poa sana.
Unajionaje na hali? Leo siku ya maonesho mnazindua ama kwa maana sio kuzindua, kwa maana mnafungua kiwanda chenu.
Niko sawa.
Maana uzinduzi rasmi atakuja Mheshimiwa Rais. Leo mnafungua kiwanda, lakini mnafungua na maonesho kuweza watu kuona zile bidhaa mnazotengeneza za magari. Na nakwenda basi kutuambia mna magari ama mna bidhaa zipi? Mna magari aina gani, au kama mna pikipiki au mna baskeli, tutuambia nini ambacho mnacho katika maonesho na ambacho mnakitengeneza. Karibu Ivan, karibu sana.
Asante sana. Karibu Uganda, Benjamin.
Asante.
Tumeshukuru sana kwa kuona, tumefurahi. Tunashukuru management ya ITV kwa kutumia watu kutembelea hapa Uganda. Tuko kwenye Kiira Vehicle Plant hapa kijiji Jinja, nchi ya Uganda. Tunatengeneza magari hayo yale magari yanaenda na umeme. So tuko na majorly buses as market products. And I'd like to take you around so that you can check out the features of the buses. Behind me here tuko na gari inaitwa Kayoola EVS. Hii Kayoola EVS.
Kayoola EVS. Naweza kuona hapa imeandikwa hapa Kayoola EVS.
Yes. So hii ni gari ya umeme, iko na range, inatembea kilomita 250.
Kilomita 250 ikiwa full charged.
Ndio, 250 ikiwa fully charged. Inabeba abiria 76. Half is seated na half wanakuwa standing. Yes, the bus is fully made here. Hizi ni basi za mwanzo kufanikiwa hapa Africa. So tumetengeneza magari hapa kwa nchi yetu hii Uganda. Yes.
Haya, kwa sehemu ya Kiingereza alikuwa anamaanisha kwamba basi lina abiria 76, lakini vile vile wengine wanaweza kukaa na wengine wanaweza wakasimama, na limetengenezwa hapa hapa nchini Uganda na Kiira Motors. Sasa tupeleke katika hatua mbalimbali, gari hili likoje ndani, limetengenezwa kwa namna gani? Karibu tuoneshe.
Okay. Karibu sana. Ukiwa unatembea unaingia ndani,
Inashuka kidogo iwe rahisi mtu kuweza kupanda.
inashuka chini kidogo, ndio, then unapanda. Twende ndani, karibu. Sasa hii ni sehemu ya driver. So as you can see on the dashboard, we track charge. The state of charge right now is 81%. And you can track the status of the bus by viewing all those different components that you're seeing there.
Hapo umeweza kumsikia Ivan akielezea kwamba hii ndio dashboard yenyewe na ambapo dereva atakuwa na fursa ya kuweza kuona kile ambacho kinaonyesha. Kwa mfano upande wa betri asilimia 81 kwa sasa hivi. Vile vile unaweza kuona mwendo kasi wa gari kwa maana unaonekana hapo na vitu mbalimbali vikionekana. Lakini vile vile pamoja na yote kuna nini ambacho unaweza kutuonyesha pia hapo katika dashboard?
Driver yetu yuko na microphone to speak to the passengers. Driver, you can test the microphone. Testing a microphone, mzee. Soko jichekeko.
Oho, sasa inasikika. Kwa hiyo Mike hapo anaweza kaongea na abiria wakati wowote kama tumefika sehemu fulani, sasa tunataka kushuka namna hiyo.
Ndio. Yes.
Tunaendelea.
Yeah, driver ako na protective cage kwamba he's separated from the passengers so that he's safe and very comfortable. Kitu kingine, ako na MP5 system for infotainment on the bus. Waabiria wakiwa wanatembea, Wanaweza kuwa entertained with music on the bus through Bluetooth connection or MP5 playing. Kuna TV screens.
Uko unaweza kaona sinema mbalimbali.
Okay, wanaweza kuona, ndio wale wanaendelea na magari wanaweza kufanya advertising hapa ndani on television screens. Na kuna advertisement boards kama hizo nyuma. Hizi ni za watu kusimama, to hold while they are moving while standing, so for standing passengers. So this bus has a capacity of 72 passengers. Half is seated and half is standing. We have a number of safety features, if you can come with me. So every seat has a 3-point seat, 2-point seat belt. Unaweza ukakaa.
No, ngoja tukae tuone mambo hapa. Ehe.
So unaweza kuvaa mkanda,
Nikafunga hapa
ukafunga hapa, ukatembea safely.
bila shaka yoyote. Na kwa sehemu ile ambayo Ivan amejaribu kutuelezea hapa kwa lugha ya Kiswahili nadhani mmemuelewa, lakini kwa sehemu ya Kiingereza amezungumzia namna ambavyo kwamba kuna kuwa na eneo la usalama la dereva ambapo kuna kitu hapa kuna vioo, kuna kichumba chake mwenyewe, lakini kuna mfumo wa mawasiliano mzuri kabisa ambapo mtu anaweza akafuatilia sinema hapa, ataweza kufuatilia matangazo mbalimbali kupitia kwenye screen zilizopo, lakini vile vile kuna sehemu za matangazo zingine ambazo ni ziko nyuma, unaweza ukaona japokuwa matangazo hayapo, ni basi jipya lakini kuna sehemu ya kuweka matangazo hapo.
Nja kwetaaga kulaga wano, sooka oveeyo.
Unaweza ukaweka matangazo abiria wakawa wanasoma matangazo hayo kadri ambavyo watakuwa wanahitaji wale ambao wanamiliki chombo hiki cha usafiri, lakini comfortability iliyopo kwenye viti ni kubwa.
Kuendelea na safety, kuna fire extinguishers in case fire. So kwamba tukipata moto tunazima na hizi fire extinguishers. Tuko na 2 units hapa. Tuko na first aid kits, yeah, to ensure that our passengers are safe on the buses. Tuko na emergency exit. Ukipata shida kama huwezi kutoka gari, unapitia hapa. Hii ni emergency exit for safety. So kuna moja hapa mbele, kuna nyingine nyuma, lakini madirisha yote ni emergency exits kwa sababu they are wide enough. Then tukiendelea na safety, kuna hii gun. We use it to break glass just in case you cannot get out of the bus. So hii haitoki for safety, lakini ukitaka kutoa unatoa. Eh?
Unavunja kioo ikiwa kama kuna dharura imetokea na hakuna namna nyingine ya kutoka. Kwa hiyo unaweza ukavunja kioo kupitia hicho kifaa mkatoka abiria kama kuna dharura, kwa mfano imetokea ajali na milango imeloki. Lakini vile vile na sehemu zingine Ivan imetuonesha ni huko juu, alikuwa anaonesha vile vile. Hey Ivan, masuala ya usalama hayo.
So hii nitarudisha. Naendelea. So viti ni very comfortable. Kikaa ukaona enough legroom. Then tunakuwa na dustbins for cleanliness. Hii floor ya bus it's made out of bamboo wood. Hapa chini ni bamboo wood. Kwa nini tunafanya na bamboo wood? Bamboo wood is one, very durable. Inakaa muda, ya ina uimara zaidi.
Ina uimara zaidi.
It's fireproof and waterproof. So in case of a fire, fire does not easily spread on bamboo wood. Then it is also not eaten by termites. Termites are a big threat to wood, but bamboo wood is not eaten by termites. So it's a very wonderful feature for the floor. Up here we have PVC, but underneath we have bamboo wood for long-lasting floors.
Aisee, hili jambo ambalo nimelipenda hapa mtazamaji wa usafiri wako kupitia hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, Jinja nchini Uganda, kwamba hapa umetengeneza basi hili umeweka mbao. Hizi mbao ni mahususi kabisa kwamba hazishiki moto pindi inapotokea ajali ya moto kwa namna moja nyingine, lakini vile vile haziharibiwi na wadudu wanaoharibu hizi mbao ama kuharibika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo la msingi sana unaweza kuzingatia kwamba umezingatia usalama wa hali ya juu, lakini na uimara wake kwa kiwango kwa namna moja ama nyingine. Kwa kiwango hiki kusema kweli, kwenye hili ni vizuri. Kwa hiyo maana hakuna wadudu wanaoharibu hii mbao.
Hapana, hakuna.
Moto haushiki hapa wala haiharibiki kuchunika chunika.
Haishiki. Hapana.
Ni uimara wa hali ya juu. Haya, na vitu hivi mnavitengeneza hapa hapa. Unajua mtu anaweza kufikiri labda pengine mnachukua, kwa hiyo mnachukua vifaa mnatengeneza hapa hapa.
Kuna vingine tunatoa kwenye what we call the global supply chain, vingine tunachukua hapa. So kwa saa hii 15% of What we use to make the buses is locally sourced in Uganda. Tunatoa hapa kwenye local market 15%. Lakini the goal is to have 60% sourced from within Uganda or within East Africa in the next 10 years.
Kwa lugha rahisi hapa anaturahisishia kwamba kwa sasa hivi asilimia 15 ya malighafi zinatoka hapa hapa nchini Uganda, lakini wana mpango wa asilimia 60 hiyo inapatikana kwa nchi jirani, nchi za Afrika. Kama hata Tanzania ndio tukanufaika na kuleta malighafi hapa kwa ajili ya utengenezaji wa magari haya, lakini hiyo inayobakia ni kwa ajili una import kutoka huko nje kabisa.
Ndio. Ndio.
Haya,
Abiria wanapotoka wana press hii button kuambia dereva asimame kwenye safe parking spot. So ukiwa unataka kutoka husemi hapo mbele, unashuka, usemi hivyo. Una press vuta, unabonyeza hii button, driver anapata notification, akipata muda mzuri wa kusimama anasimama, unatokea hapa.
unabonyeza. Lakini naomba uniambie, kama basi hili linatembea kilomita 200 likiwa liko charged, linatumia nini? Maana tushazoea kuna engine kwenye magari ya mafuta, tushazoea kuna gearbox. Sasa kwenye hili kuna nini na nini hasa, linatembeaje hili?
Hili gari liko na motor instead of an engine and batteries instead of fuel. So umeme unatumika kwenye batteries na unatembeza motor. So hii gari inatembea na motor tu, motor na batteries.
Lakini watu wamekuwa na hofu wakiogopa kwamba pengine magari haya ya umeme itakuwa ni shida, kwa maana namna ya kulitengeneza, namna ya kufanya services, gharama itakuwa kubwa ukilinganisha na magari ya petroli ama diesel. Haya ni rahisi kweli katika matumizi yake na gharama zake?
Asante sana kwa hilo swali. Hii gari unafanya service every 15,000 kilometers. Magari yale ya mafuta unafanya service every 10,000 kilometers. Hii gari haina many moving parts kama zile za engine. Engine iko na many moving parts. So motor haufanyi service. Batteries haufanyi service, ni kuangalia zikoje ukaendelea kama ziko kwenye good situation. Lakini kwenye zile gari zetu za mafuta ni lazima every 10,000 kilometers you service a bus. So overall total cost of ownership and cost of running and maintaining an electric bus it's much, much, much lower compared to a diesel bus.
Kwa hiyo ni gharama nafuu zaidi kwa sehemu ambayo umezungumza Kiingereza kwamba ukilinganisha magari haya na magari ambayo yamekuwa yakitumia mafuta ni kuna tofauti mkubwa. Haya ni gharama nafuu kwa sababu unanunua, lakini kwenye masuala ya matengenezo na services kwa kilomita 15,000, 15,000 kilometers ndio unafanya kwa maana services zile.
Ndio.
Lakini kwa huku hauwezi, huku hakuna engine, huku kuna motor na kuna battery, huku hakuna gearbox. Kwa hiyo wewe unachokifanya hapo ni kwenda na gari lako tu moja kwa moja. Kwa hiyo utapata shida ya kubadilisha gearbox, kubadilisha engine, nani mota ipo. Kwa hiyo utakuwa unatazama tu uimara na usalama wake. Sasa kuna swali nataka kufahamu. Mtu ananunua gari hapa nchini Uganda, analipeleka Tanzania, likiharibika, mna mpango gani wa kuweza kuhakikisha kuwa sasa linatengenezeka? Kwa sababu mafundi anaweza asijue teknolojia yenu hii. Mna mpango gani?
Sasa kwanza tunafanya training for our clients. Tunafundisha madereva na technical people on a basic maintenance of the buses.
Kwa maana mafundi.
Aha, kwa maana mafundi tunawafundisha. Kitu cha pili, tuna establish points of presence in the different countries or in the different markets where our products are. So we make sure that we have partnerships with different players and partners, and also have points of presence to make sure that we service the buses and also provide 24/7 product support.
Kwa hiyo mna mpango kwa hata Tanzania mnaweza mkaanzisha vituo vyenu ili mtu gari kinunua, basi kama kuna marekebisho yoyote mnamhudumia kupitia kwenye nchi hizo ambazo mtakuwa mkipeleka haya magari na kwa saa 24.
Ndio. Ndio.
Na wamekuwa wakitoa mafunzo na watatoa mafunzo kwamba ukinunua gari unafundishwa namna ya kulihudumia, hata kama ni fundi wako unamleta, unapata ujuzi hapa.
Ndio.
Haya, tuendelee katika gari hili. Kuna nini kingine ambacho nataka kutuambia?
So tuko na cameras katikati, tuko na cameras nyuma, tuko na cameras mbele, tuko na cameras ndani na nje.
Kwa nini mnaweka kamera
Cameras moja, kitu cha kwanza ni safety of passengers. So ukiwa ndani, you know that your property is safe and we can track. Kitu cha pili, you monitoring drivers, monitoring driver behavior. Sehemu ya driver iko na kamera, so unaweza kuangalia driver anafanyaje, eh?
kama wanasinzia?
Remotely. Yeah, ndio. Kitu cha tatu, kamera zinasaidia driver akiwa anatembea kwenye barabara, zinamupa 360 view of the road, anaona nyuma, anaona kwenye sides, so hako na blind spots akiwa anatembeza hii gari.
Bwana Ivan. Kwa hiyo Ivan, kwa hiyo dereva pale ana uwezo wa kuona ndani na akaona nje ya gari, gari lake linavyozunguka.
Ndio nataka nikuonyeshe, ako na screen hapo mbele.
Hebu tuone Ivan.
So hizi ni different sides of the buses, na hii, this is a camera monitoring the driver and the passengers. So driver wako pale, passengers wako hapa, na hii inaangalia passengers humu ndani. Akifungua the rear door, anaweza kuona how people are getting off the bus.
Kwa hawezi kuondoa basi bila kuona abiria wake wameshashuka. Kwa hapo huo ndo mlango wa kule nyuma.
Ndio. Kimaliza nafunga.
Kuna jambo jingine ambalo unaweza kutujuza kupitia gari hili?
So Benjamin, tuko na dirisha.
Ndio.
Kwa umekaa hapa,
Kuna pazia hilo.
aha, kuna hilo pazia. Yeah, so jua haikupigi ukiwa ndani hapo.
Unakuwa jua likipiga upande huu
We unafunga?
na sio tu huko, lakini hata upande huu pia kuna mapazia. Kwa hiyo inaweza kukukinga na dhidi ya jua. Na mambo haya yametengenezeka hapa hapa nchini Uganda kwenye kiwanda hichi cha Kiira Motors ambacho 100% kiko chini ya serikali.
Ndio.
Hebu tuambie, mabasi haya mmetengeneza, mnadhani yanaweza kasaidia kwa hizi nchi zingine zinazoendelea, nchi zetu hizi majirani, kuweza kupunguza gharama? Yanaweza kasaidia, yana uimara abiria, so baada ya muda, mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka, yamechoka, yameharibika. Uimara huo upo madhubuti?
I'll answer that in English. The buses meet international quality inspection and testing standards. So every bus, if we can take you around the plant, you'll be able to see our quality inspection and testing facilities. So every bus that is released from the plant has undergone testing on various forms, both static and dynamic tests on the road with different road conditions. We also do water tests to make sure that the bus is not leaking. There are times you board a bus and you're moving in Africa and you have a bus leaking. So all those tests are done before a bus is released.
Anachojaribu kuelezea hapa ni kwamba kutokana na swala la usalama, maana unajua Kiswahili kidogo kimekuwa kina changamoto kwake, anajitahidi, lakini kwenye Kiswahili kwamba ana uhakika na wamekuwa wakipitia viwango vile vya kimataifa, wamekuwa wakipima magari haya uwezo wake na ubora wake katika kutoa huduma pindi anapokuwa ameingia katika kufanya kazi. Kwa hiyo anasema hata ukiangalia kuna baadhi ya magari yamekuwa yakivuja, baada ya muda tu yameanza kuharibika, bodi yanavuja. Kwenye upande wa gari hili ni tofauti kabisa, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo wamekuwa wakiyapima ama kwa maana wakiyatest hivyo, wakizungumza ni kwa namna gani ni bora katika matumizi yake. Tukiendelea
Kiendelea, kuna feature nyingine ukiwa ndani, tuko na air conditioning. So ukiwa unatembea, najua kuna moto, joto lingi sana.
Joto.
So you can always cool down with air conditioning, and the passengers can always control what amount of air conditioning comes to them.
Kwa kumbe ukikaa hapa una uwezo wa kufungua na kufunga kiyoyozi, sio lazima kikupige sana. Unajua mambo tumezoea kuona kwenye ndege, kwamba ukikaa kwa juu hapa kwenye ndege, kama umesafiri na ndege, kuna sehemu ya kufunga na kufungua kwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo design yake ni kama ilivyo kwenye ndege, unafungua kiyoyozi, unafunga, una uhuru huo wa kufanya hivyo. Sio mpaka kumwambia dereva naomba unipunguzie, hapana.
Hapana.
Pamoja na mambo mengine tumezungumzia ndani jinsi gani inavyofanya kazi na nini, lakini tuzungumzie tu kwa nje kwa upande wa matairi. Haya matairi ni lazima yatokee kwenu au ni matairi ya kawaida tu kutokana na gari lenyewe na size yake?
Matairi yako kwenye hizi basi ni matairi ya kawaida. Unaweza ukapata kwenye local market. Unaenda, inaitwaje market, maduka, unanunua
Maduka.
Matairi.
size yako, unaweka kwenye gari, unaendelea na kazi yako.
Kwa hiyo maana vifaa vingine vinapatikana tu kawaida, sio mpaka uje Uganda ununue matairi. Matairi haya ni matairi kama yanavyotumika kwenye magari ya mafuta.
Ndio.
Matairi yale, lakini unaangalia tu size yake.
Ndio.
Ehe. Hivi mnatoaga ile wanasema manual kwa ajili ya hiki chombo?
Yeah, kila gari inakuja na manual, user manual and vehicle specification.
Kwa kama kuna modification, kuna chochote nyinyi mmetoa pale recommendation yenu, maelezo yenu pale kwamba unafanya kwa kiwango fulani.
So ndio.
Haya. Jambo jingine ambalo nataka kufahamu, ikiwa mimi nina mahitaji yangu, nataka gari langu liwe lina siti za namna fulani, nataka muonekano wake uwe wa hivi, mnatoa nafasi kwa wananchi kuweza kuelezea mahitaji yao?
Ndio, tunafanya hivyo tu, Mwingereza anasema bespoke solution. So ukiwa na mahitaji yako tunakusikiliza, tukielewa unahitaji nini, then tunakufanyia kama hivyo unahitaji.
Umeweza kumsikia Ivan Kojo akizungumzia namna ambavyo gari hili limetengenezwa na uimara wake na ubora wake pamoja na usalama. Ivan, twende basi njoo kanionyeshe gari hili linachajiwa vipi, mfumo wake wa kuchaji ukoje, tunachaji kwa namna gani? Lakini Ivan, je, barabara zetu tunafahamu kuna milima na mabonde, kuna barabara za lami, gari hizi je, mmezitengeneza katika namna ya kuhimili mikiki hiyo?
Ndio, tunatengeneza magari kuendelea kama the African terrain. Tunatengeneza the design zetu ziko kwenye hizi standards za African design. So tunajua kuna milima mingi sana, kuna valleys, kuna potholes kwenye barabara.
Mashimo mashimo hayo.
Yeah, so tunatengeneza gari na hizi features ambao zinaweza kupita kwenye hizo barabara. So na tukiwa tunafanya tests kwenye milima to test can the bus really ascend over a steep hill.
Na ulaji wa battery, ulaji wa umeme, kwamba je, ukipanda mlimani na umeme unaenda zaidi au ni ulaji ni ule ule wa umeme?
Yeah, kama ukiwa unapanda
Unatumia umeme mwingi zaidi kama ambavyo ulivyo mafuta.
unatumia umeme mwingi, lakini ukiwa unashuka na ukiwa una brake, tuko na feature inaitwa regenerative braking. Hiyo regenerative braking inarudisha umeme kwenye batteries. So
Kama inachaji tena.
ndio. So ni kama ina charge tena. So unakaa na charge yako na unaweza kufanya your range 250 kilometers and even beyond.
Hii ndiyo mashine yenyewe ambayo inahusika katika kuchaji basi hili, na atakwenda kutuambia namna ambavyo inavyokuwa. Tunachaji vipi na uwezo wake ukoje
So tuko na chargers za ziko tofauti. So hii inaitwa 240 kilowatt charger. Ina charge bus mbili mara moja. So kuna hii charging gun moja na kuna ile charging gun ya pili. So kwa na hii charger unaweza kucharge mabasi mawili kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja? Na hiyo ndo kebo yake hapo,
Hiyo ndo charging gun, inaitwa charging gun.
charging gun.
Ndio.
Aha.
So kwenye bus tuko na charging port hapo ambao amefungua na kuna charging ports. So anafungua hapa, anaunganisha, anaweka hii gun, anaendelea na kufanya charging.
Alafu anaunganisha. Sawa.
Yeah.
Kwa hivyo vifaa ni vipya, kwa hiyo kwa sasa hivi vitatumika kuunganisha moja kwa moja, lakini ndivyo ambavyo mtazamaji unaweza kushuhudia hiyo charging gun inatoka hapo, itaingia kwa hapa, alafu anaweka hapo. Baada ya muda, kwa muda gani inaweza ikatumika kuchaji?
45 minutes 45, dakika 45 unapata full charge kwenye hii charger.
Dakika 45. Na hii ni mashine kubwa
Hii machine ni kubwa. Kuna machine nyingine ni ndogo kidogo, ziko na power, less power, lakini aha, ndio unaweza ukacharge kwa, hapana, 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 kama saa 1.5 au 2, yeah, au masaa 2.
yenye uwezo mdogo, sio mkubwa kama huu wa kuchaji. Na yenyewe unaweza kuchaji kwa muda gani? Siku nzima? Au masaa mawili. Lakini unaweza kusema masaa mawili na chaji. Ukichaji masaa mawili una uwezo wa kutembea kilomita zaidi ya 250.
Ndio.
Ukatembea. Alafu na ukifika sehemu unaweza ukachaji tena vizuri. Na mtu mkimuuzia gari, kwa mfano zile gari ndogo za kawaida, mnamuuzia na chaji yake.
Yeah, tunauza na chargers zipo hapa. So
Kwa hiyo ukinunua gari unanunua gari peke yake au unanunua gari pamoja na chaja?
au unanunua gari peke yake.
Alafu chaja na gharama yake nyingine. Kwa hiyo unaunganisha, unanunua kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Lakini ukinunua
Lakini unaweza, hizi charger ni kama petrol station.
lakini mimi mwenyewe nina uwezo kununua kwa mfano chaja peke yake nikaweka, alafu watu wenye magari ya umeme wakaja wakawa wanakuja wanalipia kwangu na wachajia.
Ndio, ukaweka ukafanya business ya charging.
Kwa hiyo sio lazima ununue gari na chaja. Unaweza kununua gari lakini ukawa unachaji katika baadhi ya maeneo. Mimi nikushukuru sana, lakini nitafurahi ukinitembeza katika moja ya gari ndogo ya kawaida ya familia.
Karibu.
Nimeona kuna gari moja ndogo ya familia, utuambie ina uwezo gani na taratibu zake zikoje. Ehe, tuambie kwenye hili gari dogo.
Hii gari linaitwa Kiira EVS. Ni gari la family, it's a sedan vehicle. It's made here in Uganda. It's one of our concept vehicles. Ni kwamba halipo kwenye market, lakini it was one of the products that we made as a proof of concept. So it's a hybrid vehicle. Iko na engine na iko na inatembea both na engine na umeme.
Umeme pamoja na inatumia mafuta vile vile.
Ndio.
Lakini mtu akitaka mumtengenezee gari ndogo, mna uwezo huo?
Uwezo tunao. Uwezo tunao, it's the price that we can agree upon. Lakini uwezo,
Mnakubaliana gharama na gari lake anataka liweje. Kwa hiyo mnaweza mkamtengenezea gari kama hii, na hii mnaweza mkamtengenezea yenyewe yenye umeme peke yake.
yeah. Ndio.
Wala hilo sio tatizo kwenu.
Hiyo si tatizo.
Lakini mimi nawakubali.
Tuko na skilled manpower, Ugandan manpower right here.
Mimi nawakubali kwa sababu mmeweza kutengeneza mpaka na baskeli na pikipiki za umeme, ni jambo zuri kabisa. Unatazamaje katika masuala ya mazingira? Magari haya ni rafiki katika masuala ya utunzaji wa mazingira?
Yeah, ukiangalia mazingira, hizi gari za umeme hazitoi carbon dioxide.
Hazitoi moshi mbaya.
Hazitoi moshi mbaya. So ukiwa unatembea tunasema uko na zero tailpipe emissions. So ukiwa unatembea kwenye barabara, kitu kia mwanzo iko very quiet. So there is no noise pollution. Kitu kia pili haitoi moshi mbaya.
Imeweza kupitisha katika hatua mbalimbali kwenye magari haya ambayo yamekuwa yakitengenezwa katika kiwanda hichi cha Kiira kilichopo hapa Jinja nchini Uganda. Lakini vile vile mna mabasi makubwa yale ambayo yanaweza kutembea kilomita zaidi ya 500 likiwa limechajiwa.
Ndio, tuko na mabasi makubwa. Yale ya city yako na passengers 90 passengers na range ya 300 kilometers, 300. So ukicharge mara moja unatembea kilomita 300. Then tuko na coaches, electric coaches. Zinaweza kutembea kilomita 500 ukicharge.
Ukichaji
Yeah, so hizo coaches ziko na uwezo wa passengers 65 passengers.
abiria 65.
Abiria 65.
Asante sana Ivan Kojo.
Karibu, asante sana, shukran, shukran.
Shukrani sana.
Tunashukuru ITV, tunakushukuru Benjamin, asante sana kwa kutembelea hapo Uganda.
Haya, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tumeweka nukta. Tumefikia tamati ya kipindi hiki cha usafiri wako kutoka hapa nchini Uganda. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya mwenzangu Idrisa Magomeni tunaweka nukta, tunasema asanteni na kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.